Na kwa niaba ya wananchi wa kata ya Katangara Mrere, tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Biteko Mashaka. Tunamshukuru sana Dr. Doto Biteko, Dr. Doto Biteko, Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa muda mfupi alipoingia kwenye wizara na kuondoa tatizo la kukatika kwa umeme nchini. Huo ni uzalendo wa hali ya juu. Wananchi mpigeni makofi. Lakini tunamshukuru vile vile mbunge wa jimbo la Rombo Profesa Adolf Mkenda kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuwapigania hawa wananchi kwenye nishati na mambo mengine. Na mwisho tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ujumla nchini. Lakini hii la kuondoa tatizo la kukatika kwa umeme nchini, hata wanafunzi wanamshukuru kwa kuwa wanasoma madarasani. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Daktari Samia.
Kwa majina naitwa William Deodat Marandu, ni mwenezi wa kata ya Katangara Mrere CCM wa kisasa kabisa ndani ya kata yetu ya Katangara Mrere. Pia hususan kabisa tumepata daraja kubwa la kivuko cha mwamba ambalo sasa limeshakamilika, linapitika kwa urahisi mkubwa sana. Lingine maendeleo tuliyopata, kuna baadhi za shule za msingi tumepata madarasa mapya mazuri ya kisasa, hususan shule ya msingi Mahaheni. Japokuwa tumepata tena miradi ya umeme midogo midogo ambayo sasa hivi kulikuwa na asilimia kubwa mno kwenye kata yetu walikuwa hawana umeme. Kwa sasa hivi nimshukuru Dr. Biteko ambaye kwa sasa amepunguza kwa gharama kubwa ambayo ilikuwepo, lakini kwa sasa japokuwa ambao waliobaki ni wachache kuliko ambao kazi walioifanya.
Hiyo shughuli ya kiuchumi ambayo itakuja kuishawishi kamati kwamba sisi tunashughulika na hiki, tunaomba mkopo, na sisi tunaweza kurejesha kwa sababu shughuli hii inatuingizia kipato.
Niwashukuru viongozi wote wa serikali na viongozi wa chama kwa kushirikiana na viongozi kuleta maendeleo kwenye kata yetu.
Tunaelewana hapo? Lengo hasa tusije tukaanza kusumbuana tukae mahakamani nini, hamna. Hii hela ni ya kwenu, cha msingi mkopo kama imesafiri mtakopa iweze kuwasaidia kwa ajili ya manufaa ya familia zao.
Tumepata barabara za dharura ambao tayari ambao zipo wapo kazini kwa ajili ya utekelezaji kumaliza shughuli hizi.
Tuko pamoja hapo eh?
Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Katangara Mrere, wanaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa eh? Kwa hiyo cha msingi kikundi lazima kitambulike na mamlaka ya serikali za mitaa, muwe na namba za NIDA au vitambulisho vya NIDA, muwe na shughuli ya kufanya kikundi, na pia mwanakikundi mmoja mmoja lazima tumuulize shughuli yake ya kufanya inaingia kwenye mfumo, itatambulika, sababu wewe mwanachama una chochote kuna cherehani, tunakuingiza kwenye mfumo cherehani.
Na ukweli tusiseme masuala ya uongo, kwa sasa maendeleo kwenye kata yanakuja vizuri, na sasa hivi hata viongozi kwenye idara mbalimbali hawakai tena ofisini, wanakuja kutembelea kata hii mara kwa mara.
Tunaelewana hapo? Hiyo nayo ni shughuli ya kujiingizia kipato.
Niishukuru sana waandishi wa habari kuja kwenye kata hii na kuangalia ni kitu gani ambacho kata inaendelea.
Tunaelewana hapo eh? Kama kazi yako ni kilimo utaandika kilimo. Tunaelewana hapo? Kwamba kila mtu kuna shughuli ya kikundi, lakini kuna shughuli ya mwanachama mmoja mmoja.
Japokuwa kuna kero ndogo ambazo ziliopo. Hizo kero nafikiri Mheshimiwa Diwani anapambana kweli kweli na zote zitatatuliwa.
Tuko pamoja eh? Na hii mikopo tunaenda haraka haraka. Karibuni mtaitwa kwa ajili ya mafunzo.
Leo hii wamekuja watu wa TANESCO, wametuahidi kuna nguzo ambazo zilizobaki zaidi ya nguzo 22 na wananchi wengine ambao hawajapata nguzo, wametuahidi kabla ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa watakuwa wananchi wamepata huduma.
Tumeelekezwa kwamba lazima tuwape mafunzo. Kuna watu walikuwa wanakopa lakini mwisho wa siku hizo fedha haziendi kule ambao wameelekezwa. Tunaelewana? Mtu anaomba anataka kununua boda boda. Alafu sijui wazo limetoka wapi, anaenda kulima Tanga.
Nishukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, kweli wanapambana na tunapambana kweli kweli kupata maendeleo.
Tunaelewana hapo vipi? Anaenda kulima kule hapati faida yoyote na deni anadaiwa hajarejesha. Tunaelewana?
Kwa majina naitwa Arnold Joseph Mroso, natokea wilaya ya Rombo, tarafa ya Mashati, kata ya Katangara Mrere.
Milioni 600, no. Milioni sio milioni 900 imetengwa kwa halmashauri yetu. Na point. Mtaalamu atakuja kuzungumza, mtaalamu afanye kazi.
Mimi binafsi pamoja na wananchi wangu ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa naibu waziri wa nishati Dr.
Kwa hiyo mimi niseme tu moja, ofisi za serikali management wanasema vikundi vyenye sifa vinakaribishwa kuleta maombi katika ofisi za serikali za mitaa zilizopo katika maeneo yetu.
Biteko kwa kututatulia tatizo la umeme katika vitongoji na mitaa mbalimbali. Maana miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya umeme.
Vikundi vinavyoomba kuleta mkopo vinapaswa kuwa na sifa zifuatazo.
Watu wengi walikuwa hawajafikiwa na huduma ya umeme, hasa kitongoji chetu cha Simbalo kilikuwa nyuma sana.
Moja, kikundi cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kinachokiwa na kupewa cheti cha utambuzi na halmashauri.
Lakini kwa sasa hivi ni kaya chache sana zimebaki hazina umeme. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa, na pia kwa wananchi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja, kikundi cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kilichotambuliwa na kupewa cheti cha utambuzi na halmashauri.
Ni mikoa mingi sana tatizo la umeme limetatuka. Tunaomba azidi kutupambania na Mungu azidi kumkirimia apate nguvu za kuendelea kutupambania.
Mbili,
Kwa majina naitwa Teresia Ndea Tarimo, nimetokea Rombo, kata ya Katangara Mrere, kijiji cha Mrere.
kifungu ndogo mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa na sifa za kupata mkopo kama kikundi cha watu wenye ulemavu endapo timu
Namshukuru sana naibu waziri wa nishati kwa kutuweza kutupatia umeme. Kwa sasa hivi umeme tunaupata bila shida ya aina yoyote.
ya management ya halmashauri itajiridhisha kuwa
Watoto wetu wanasoma vizuri, wajukuu wetu wanasoma vizuri.
Tunamshukuru sana kwa kushirikiana na diwani wetu wa wilaya ya Rombo kwa kuweza kutusaidia tukapata umeme, na tunashukuru sana sana sana, tunasema Mungu azidi kumsaidia, na tunamshukuru sana vile vile Mama Samia na mbunge wetu wa wilaya ya Rombo kwa kuweza kutusaidia kupata umeme kwa urahisi.
amekosa mtu mwingine mwenye ulemavu wa kuungana naye katika eneo lake. Aidha, sifa zingine zitafanana na sifa za vikundi vingine. Yaani, kama yule mlemavu amekosa mtu wa kujiunga naye, wamesema kwamba anaweza akakopa peke yake kama, lakini.